Na taarifa zaidi ni kwamba viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wameapa kuzidi kumpigia debe kinara wao Raila Odinga kwenye safari yake na azma ya kuwania kiti cha mwenyekiti wa Muungano wa Afrika AU, wakisema Raila ana uwezo na tajriba ya kutosha kwa kuwa mwenyekiti wa AU. Mwanahabari wetu Pati Mawai Makoha ametuandalia taarifa hiyo kwa utendeti.
Wakizungumza katika shule ya msingi ya Bisunu, eneo bunge la Sirisia, kwenye hafla ya kuvichangia fedha vikundi 50 wakiongozwa na kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa na mbunge wa Bumula Jack Wanami Wamboka, wanasema Raila yuko na uzoefu wa uongozi na kuupongeza muungano wa Kenya Kwanza kwa kutangaza kumuunga mkono Odinga katika safari ya kuwania kiti cha AU.
We want to give Africa our best. And Raila Odinga is not just a Kenyan patriot. Raila Odinga is a Pan-Africanist. Wana Kenya Kwanza ambao siku ya leo nimesikia pia wamemuunga Raila Odinga mkono kupata kiti cha AU. We welcome this also, tunawapongeza. Sababu kiti hiki hakitakuwa cha Azimio ama cha Kenya Kwanza. Kiti hiki ni cha Afrika Mashariki. Bila Raila Kenya hii, Kenya ingekuwa tofauti sana. Mchango wa Raila kwa demokrasia yetu hapa, kama mzee ametaka kuwa chairman wa AU, sisi tunamuunga mkono na tunaambia serikali ya Kenya iunge Raila Amolo Odinga kama statesman, kama mwana Kenya yeyote ambaye ana ari ya kuwa chairman kurepresent nchi yetu kule African Union. Raila is right katika continent la Africa. Raila ametosha.
Aidha, viongozi hao wakionekana kukashifu vikali hatua ya serikali ya Kenya Kwanza ya kutaka kukibinafsisha kiwanda cha sukari cha Nzoia.
Tulikuwa hapa na Malakisi Jinari, tulikuwa na Mastermind hapa, tulikuwa na BAT hapa, tulikuwa na Pan Paper, tulikuwa na Kitinda. Hao watu wametuuza zote. Nyinyi mko mnapiga makofi kwa sababu mko serikali. Ndio inakuja kuuza Nzoia ambayo imebaki peke yake kiwanda Bungoma. Na nyinyi mlituambia nyinyi ni mafundi wa viwanda, badala ya kutuongeza mnakuja kutunyang'anya hata ile tumebaki nayo, alafu mnakuja kupiga vifua mkisema sisi tuko serikali. Washindwe katika jina la nani? Kwa wale wabunge wote waliongea hiyo siku, ni huyu mbunge wa DAP peke yake had the courage to face Bwana Zakayo and to tell him no, hii ni mali ya watu wa Bungoma, hautauza, hautakodesha, hautabinafsisha. Lakini tukaona lineup ya Nzoia ni kama NEC ya Ford Kenya. Ukiangalia mama anaitwa Aboda, ukiangalia Hangati mwenyewe alijiunga huko. So tukasema hawa watu wa Ford Kenya hawezi kuwa wamekubali na tayari wamesign. They've handed over procurement and selling or leasing or privatization of Nzoia kwa Mkalenjin mmoja huko Nairobi, Kilimo House. They have already signed the resolution, Bwana Jack, that has already been passed by the board.
Wanasema kama viongozi wa Azimio watafanya kila wawezalo ili kuhakikisha wanainua maisha ya mwananchi wa kawaida.
Kiongozi akipigiwa kura lazima arudi mashinani kuona kwamba watu waliompigia kura wamekaa namna gani, kuona kwamba wamama wanapeleka watoto shule ama wapeleki.
Bungoma County ndio ilikuwa headquarters, imekuwa headquarters ya watu fulani katika UDA kuchukua watoto wadogo kwenda kutupia watu kama Wajackoyah mawe. Na watu kama hao Bwana Wamboka wakiwa katika wodi yako, katika bunge lako kule Nish Bumula, fukuza leo. Roots pia iko kwa Roots Party. Ukija na tabia kutupia watu mawe na kutukana wakubwa wako, hutasimama kura tukupatie tikiti. You have to respect your elders.
Sisi tulikaa kama wanaazimio tukajiuliza tutafanya nini tuendelee kusaidia watu wetu, kwa sababu ile serikali tulipigia kura sasa imegairi watu wake. Na tukakaa na hawa ndugu zangu MCS tukasema na kile chochote tuko nacho tutaanza kutembelea watu wetu, na sio kwa sababu ati kwa mambo ya urais. Wao wengine wanakuja wanasema wako serikali, wako serikali na wananchi wanaumia.
Naam, iwapo Odinga ataibuka kuwa mwenyekiti wa muungano wa AU, je, ni nani ataipeperusha bendera ya muungano wa Azimio? Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.